Katika kipindi cha leo cha Alasiri Kiganjani, ambacho ni kipindi kinachoruka kila siku saa 9 alasiri, tunakuletea uchambuzi wa habari zilizogonga vichwa vya magazeti katika siku ya leo Novemba 8, 2022. La Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu pia ikisomeka Samia ampa shavu mvuvi kijana shujaa, ni kwa kuokoa abiria 24 ajali ya ndege Bukoba. Serikali kugharamia mazishi 19 waliofariki. Majonzi ya tawala wakiagwa. Pia habari hii inapatikana kwa urefu katika ukurasa wa 4, na pia kuna habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akitoa heshima zake katika moja ya majeneza ambayo imewekwa miili ya waliofariki katika ajali ya Precision Air. Pia anaonekana mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila. Pia kuna habari nyingine katika gazeti hili la Majira inayosema Rais Samia awapa 5 Bukoba kwa uokoaji. Pia kuna habari inayosema serikali yaja na neema kwa wawekezaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Hayo ni yaliyopo katika gazeti la Majira. Na shika gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, habari kuu inasomeka ni shujaa kijana mvuvi aliyeokoa abiria 24 apewa mamilioni. Samia aagiza aajiriwe jeshini, mwenyewe asimulia rubani alivyopoteza maisha. Chadema na ACT wasema serikali iwajibike. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Pia kuna habari inasema mbunge mwingine kuhojiwa kortini kesi ya Chadema. Anahojiwa nini? Ukitaka kupata habari hii kwa urefu unaweza ukakamata nakala yako ya gazeti la Nipashe, na habari inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hii. Pia kuna habari inayosomeka bunge la agiza CAG afanye ukaguzi maalum HESLB, yani bodi ya mikopo. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Nikiweka gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kuu inasomeka ajali ya Precision, serikali kugharamia mazishi ya watu 19. Ni kauli ya Rais Samia, awataka wakuu wa mikoa kusimamia jambo hilo. Lakini pia kuna habari inayosema shaka wanakagera wanastahili pongezi. 43 idadi ya abiria waliokuwemo katika ndege ya Precision Air iliyoanguka Ziwa Victoria. Na pia kuna habari inayosomeka aliyeokoa watu 24 aula. Aula vipi? Unaweza ukapata gazeti lako la Uhuru ukasoma habari hii kwa kirefu katika ukurasa wa 2. Na kamata gazeti la Jamhuri Tanzania wanapoishia wengine, kuna habari kuu inayosema Mnyeti tena, yeye washirika wake wadaiwa fidia ya mabilioni, adaiwa kukiuka maadili kwa kuidanganya tume. Ni kutokana na makosa aliyoyafanya akiwa mkuu wa mkoa. Habari hii kwa urefu inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Pia kuna habari inayosomeka TCRA yavunja rekodi mnada wa masafa, yafanya kitaalamu kilichozishinda nchi nyingi Afrika, yauza masafa mapya kwa bilioni 430 badala ya bilioni 182. Habari hii pia kwa kirefu utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamhuri. Na hapa kuna habari picha inayoonyesha mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabir Bakari. Pia kuna habari inayosomeka utata waibuka zabuni Terminal 3. Utata gani? Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Jamhuri na ukasoma habari hii kwa upana zaidi katika ukurasa wa 3. Ajali ya Precision Air iko wapi sheria ya majanga? Kuna taarifa hii kutoka kwa mwandishi inayosomeka kwa kichwa cha habari hicho. Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Jamhuri pia ukasoma ukurasa hii.
Alasiri Kiganjani.
Inaletwa kwenu na Sheikh Osman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Ruba. Ni dawa inayofanya vizuri kuongeza homoni kwa kina baba na kina mama, huimarisha misuli kwa kina baba na kina mama, huimarisha kurudia tendo, pia hutibu ugumba. Wasiliana na Sheikh Osman Michael kupitia namba zinazopita hapo chini.